Na vijana wa mjini wanakuambia mitaa imetulea. Hapa nipo katika mitaa ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Nipo ambapo panapatikana gym ya Nakozz. Ni gym ambayo imesheheni mabondia wa kila aina. Wewe ambaye unawafahamu baki nao. Mimi hapa ninakwenda kuzungumza na Oscar Rashid, bondia mdogo ambaye anachipukia katika mchezo wa masumbwi. Kuna mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza naye. Anajisikiaje, anajivuniaje kuwa bondia kutoka nchini Tanzania, lakini malengo yake kwa upande wake ni yapi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anapeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo wa masumbwi. Mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil Khamis Junior, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote. Hii ni Bongo Boxing Safari. Huyu ndio Oscar Richard, na nikwambie tu kwamba na mengi kweli kweli ya kutoka hapa, na hili ndilo bango ambalo yeye unamuona hapa, anakuambia Team Nakozz present Oscar Richard. Pale pembeni wameandika high voltage, ni wa moto kweli kweli. Na kwenda kuzungumza naye machache, usiniache mpaka pale ambapo nitakupa mkono wa kwaheri. Bana, mambo vipi?
Safi safi kiongozi.
Uko poa kabisa
Niko poa kabisa, niko fiti kama chuma.
au sio?
Yeah.
Maisha yanakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako poa. Mzima wa afya kama ulivyoniona.
Hapa Mabibo wanakufahamu kama nani, lakini na majina yako halisia ni nani?
Kwa majina naitwa Oscar Richard Duge almaarufu wana wanapenda kuniita Njuju, wengine wananiita Cuba machine gani, wengine wanapenda kuniita high voltage.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, utueleze kidogo ka historia ka Oscar Richard. Ni wapi ambapo aligundua kwamba mimi nina kipaji ama nina kipawa cha kuwa mwana masumbwi?
Yani Nakozz kama Nakozz ilikuwa ni ya zamani sana.
Ndio.
Sababu sisi tumezaliwa tunakuta mablaza, wajomba zetu tayari ni mabondia wazuri. Kwa hiyo na kisaikolojia wenyewe wana saikolojia wanakuambia mtoto anajifunza kile ambacho anakiona.
Ndio.
Na kweli yani ni kipaji yani amba tumekuwa nayo hii talent, na kweli leo imekuja imekuwa ajira ya kudumu yani.
Ndio. Naam, Oscar, unieleze kwanza ni mwana masumbwi gani ambaye amekuhamasisha wewe kuupenda mchezo wa masumbwi? Umesema ulikuwa unaona kaka zenu ambao walipita kipindi cha nyuma. Kwa upande wako binafsi nani ambao amekuvutia mpaka ukasema natamani kuwa kama huyu?
Walikuwepo kabla ya Mfaume, walikuwepo kina Hussein Mbonde, kina Omar Ramadhani, kina Marehemu Chiwa Listoni, kina Mashali.
Ndio. Ndio.
Ya, walikuwa wakifanya vitu vyao, tuko chini tunaangalia, na kweli kocha wetu wa Nakozz kwa ukubwa wake ina academic mpaka leo. Sisi kuna watoto wadogo nao wanakuja kuchipukia ambao mbele watakuja kuwa mabondia wazuri pia.
Kwa upande wako familia, baada ya kuamua kuingia katika masumbwi ili kusapotije?
Haikuwa rahisi katika vitu, kwanza ulikuwa unachukuliwa mchezo wa kiuni, lakini mwisho wa siku kwa mazingira ya zamani walikuwa wanaweka, lakini kwa sasa hivi umekuwa mchezo pendwa na hisi ni namba 2 Tanzania.
Kwa nini mchezo wa kiuni? Ndio.
Yeah.
Kwa upande wako sasa, ulivyokutana na changamoto katika kutafuta mchezo huu na kuwa bondia ambaye anafahamika na Watanzania walio wengi, changamoto zilikuwa za aina gani, lakini pia uliziavoid na kuzipigania kwa namna gani ili uweze kufikia malengo yako?
Changamoto zilikuwa ni nyingi, pia sedi hata mazingira ya shule ikawa nashindwa kwa sababu ilikuwa akili ya shule ilikuwepo, lakini sio vile kama kwenye mipira tumecheza, amefanya sana mazoezi kwenye academic, lakini haikuwa sehemu sahihi.
Ndio.
Lakini baadaye ilipokuja kukutana na kocha Lama Ja, kweli kanionyesha hii ndo njia, na kweli leo imenibadilisha na kila kitu, na kuna kitu ambacho kimenibadilisha, hata familia yote saizi imekubali na wanawish na wanaombea dua sana, na watu wangu wote wa Mabibo na Kozi, majirani, mablaza wote wanawishi hivyo yani.
Ndio. Ndio. Utofauti wa masumbwi kwa kipindi cha nyuma na hivi sasa kwa upande wako unaona upoje?
Tofauti upo. Zamani vyama vilikuwa vingi, lakini Uswahili pia kwa mapromota ulikuwa wingi. Sometime bondia anaweza akapigana, promota akapotea, ile watu mtu anapata cutting, lakini sasa hivi promota anakabidhi mzigo wake yote kwenye commission, unapomaliza unapewa haki yako.
Nataka uniambie hii picha ilikuwa ni pambano dhidi ya nani na ilikuwa ni wapi?
Hii picha katika kumbukumbu zangu ilikuwa naenda kucheza Afrika Kusini, Johannesburg, dhidi ya Bangile Nyangani.
Afrika Kusini. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa ni ubingwa wa ABU kilo 47 ambao ni minimum weight, ila tulipoteza kwa pointi.
Ndio. Mlipoteza kwa pointi.
Yeah.
Haya, rudi sasa uongee na Watanzania. Upande wako umejiandaaje katika mchezo ambao unakwenda kuupiga mbeleni? Unakwenda kukutana na mpinzani wa aina gani?
Bondia mzuri, siwezi kumbeza, ni bondia mzuri. Ila mimi
Waeleze Tanzania ni nani?
Hassan Ndonga ni bondia mzuri sana, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Na hilo jambo ambalo litashtua Mabibo, sidhani kama atabaki nani huko, kwa sababu kwanza jambo lenyewe linaitwa bado mpaka utasema, safari ya bichi.
Yaani mpaka useme.
Mpaka useme.
Au sio?
Kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wapenzi na wadau mashabiki wa ngumi, tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 28.
Ndio.
Jambo litakuwa mimi litafanyika Koko ufukweni.
Koko. Ndio.
Ya, kwa waje kwa wingi wajitokeze, waje waangalie vipaji vya vijana wao. Ndonga ni bondia mzuri, sio bondia wa kumbeza, ila mimi mwenyewe ni mzuri. Kwa hiyo waje kwa wingi, sisi wote ni vijana wao.
Na wewe umejihakikishaje kuhakikisha kwamba mimi nakwenda kumpiga Hassan Ndonga?
Waje waangalie burudani. Hassan Ndonga ni sehemu ya familia, ndio maana nikwambia ukubwa nako ukitaka kuchambua kila bondia atakuwa kwetu, kwa sababu kocha yake Hassan Ndonga mimi ni captain wangu wa gym, yani Ndonga mimi kama mwanangu yani, kwa sababu baba yake alikuwa
Kwa hiyo linapokuja swala la ushindani unaleta wana kabisa.
kwenye kazi lazima ufanye kazi, mtoto lazima aonyeshe alichokimprove. Mtoto lazima aonyeshe alichokimprove. Mimi as baba kama baba nitaonyesha kile ambacho ninacho na watu ambacho nakiaminia kweli huyu ni baba.
Au sio?
Ya, na mtoto kwa sababu ni mwanangu, mwanangu sitaki awe mzembe. Na maana nitampa changamoto nzuri ili aje kuwa bondia mzuri.
Lazima umchape. Mwambie neno moja hapo Hassan Ndonga.
Kikubwa tu afanye maandalizi mazuri, mimi mwenyewe babake najiandaa vizuri.
Au sio?
Ya, kwa hiyo nimtakie tu maandalizi mema. Namuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema yeye na timu yake, mashabiki wote wa Mabibo, kwa sababu yeye kule amini mashabiki wake ni mashabiki zangu, mashabiki zangu ni mashabiki wake, ila atakapokuwa ulingoni tukafanye kazi, tuwakilishe vizuri Mabibo, tumpate bingwa wa kweli wa Tanzania. Yeah.
Nikushukuru sana Oscar.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyu alikuwa ni Oscar Richard bondia kutoka Nakozz Gym. Amezungumza mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi alichozungumza ni kuhusiana na mpambano ambao anakwenda kucheza yeye dhidi ya Hassan Ndonga pale katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Ni mwezi wa 10, usipange kukosa, na nikwambie tu kwamba patachimbika kwa mara ya kwanza ngumi zikipigwa ufukweni. Mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Ashakabuge nyuma ya kamera. Kabla ya kuondoka nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote ule. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Bongo Boxing Safari. Kwa heri.